Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la kwanza la Majilio, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Bibiana Mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21 na aya ya 24 hadi aya ya 27. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 21 na aya ya 24 hadi aya ya 27. Siku ile Yesu akawaambia wafuasi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kujenga vyema msingi wa imani yetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu inatuonyesha moja kwa moja Bwana wetu Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake. Na leo anaanza kwa kuongea na wanafunzi wake akitoa angalizo kwamba sio wote wanaomuita Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa mbinguni. Baada anasema kwamba watakaoingia mbinguni ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yake, yaani mapenzi ya Mungu Baba. Na baada ya kusema hayo, Yesu anafananisha mtu afanye mapenzi ya Baba na asiyefanya mapenzi ya Baba, jinsi gani anakuwa imara. Anatolea mfano wa msingi wa nyumba unaojengwa vizuri, hata kama mvua ikija kali, upepo ukija mkali, hauwezi kuiangusha nyumba ile, kwa sababu ina msingi uliojengwa vizuri, msingi uliojengwa bila kuchakachuliwa. Sasa hivi nyumba nyingi hizi, nyumba zetu tu tunazozijenga hizi, unakuta baada ya muda fulani ina crack, imeonyesha ufa. Nyumba ni mpya lakini ina ufa. Nyumba ni mpya lakini bado ina yumba yumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu haina msingi mzuri. Ndugu zangu, tunapojenga nyumba zetu, kama msingi hauko imara, hata nyumba yetu yote haiwezi kuwa imara, kwa sababu msingi wake ni mbovu. Muda wowote tetemeko likija kubwa, linaidondosha nyumba yako, linadondosha nyumba yangu, kwa sababu msingi wake sio mzuri. Sasa Kristo anatolea mfano kwamba mtu anayejenga nyumba yake ikiwa na msingi ulio imara, nyumba hiyo hata kama yaje mafuriko kiasi gani, hata kama lije dhoruba gani, matetemeko ya aina gani, mvua ya aina gani, upepo mkali wa aina gani, hauwezi kuidondosha nyumba ile. Lakini wapo watu ambao wanajenga nyumba bila kuwa na msingi, ambao Kristo anatuambiaje kwamba msingi huo sio msingi, kwa sababu haiwezi kubeba nyumba. Matokeo yake nyumba hiyo, upepo ukija, mvua nyingi tu kija, mafuriko yakija, yanadondosha. Kristo anatolea mfano huu akituonyesha kwamba mimi na wewe tunapaswa Kupalilia, kujenga vyema msingi wa imani yetu kwa Mungu. Kama vile msingi unavyojengwa wa nyumba iliyo imara, hata kama mvua ikija kunyesha haiwezi kutikisika. Ndivyo tunavyoshauriwa mimi na wewe na Kristo kwamba imani yetu ijengwe kwenye mwamba ambao hauwezi kutikisikwa, hauwezi kudondoka na kudondosha imani, kudondosha roho zetu. Kumbe tunaalikwa kwanza kuwa watu wenye imani, cha pili kujenga imani yetu katika msingi ulio imara. Na msingi ulio imara, ndugu zangu, ni msingi ambao umepaliliwa, umejengwa kwa sala, mafungo, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kitubio, kuwasaidia wahitaji. Hayo ndiyo matofali, hayo ndiyo mawe, hiyo ndiyo simenti ambayo tunapaswa sisi kujenga nyumba ya imani yetu, ambayo imani hiyo lazima ianze na msingi ulio mzuri, msingi wa sala, msingi wa mafungo, msingi wa kuwasaidia wahitaji, msingi wa kufanya hija mbalimbali. Na baada ya kufanya hivyo, hakika watakuja watu, pepo zitavuma, mvua zitanyesha, yaani mahangaiko mbalimbali, shughuli mbalimbali za watu wanakuja hapa na hapa ili waweze kutuangusha. Hawataweza kamwe kutuangusha kwa sababu imani yetu imejengwa katika msingi. Tunaweza tukajiuliza kwamba hao watu wanaotapatapa ni Wakristo wa Katoliki, lakini leo yupo kwetu, kesho yupo sijui kwa nabii fulani, kesho kutwa yupo kwa nani. Hao msingi wao ndio huu ambao Kristo anatuambia haujajengwa juu ya mwamba. Msingi wao umejengwa juu ya mchanga. Hivyo mvua inapo, sasa ndio hayo sasa mahangaiko mbalimbali, anatafuta miujiza, ndio pepo hizo, ndio mvua hizo, ndio mafuriko hayo ambayo Kristo anatuambia. Sasa kama imani yetu imejengwa katika mwamba, hatuwezi kutikisika. Lakini kama msingi wetu wa imani umejengwa kwenye mchanga, ni rahisi sisi kupotea, rahisi sisi kudondoka, rahisi sisi kuangamia. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Bibiana mfia dini, aliyefia dini akitetea imani yake. Aliyefia dini, kufia dini ndugu zangu, ni mtu ambaye imani yake ameijenga katika mwamba, sio katika mchanga. Maana mpaka mtu anakubali kufa ili asimamie imara imani yake, huyo ni mtu ambaye imani yake ameijenga katika mwamba, haiwezi kutikisika, haiwezi kuangushwa ovyo ovyo. Atuombee basi huyu yeye aliyekubali kufa kifo dini akitetea imani, atuombee na sisi imani yetu ijengwe kwenye mwamba ili tusitikisike, tukubali hata kufa kwa ajili ya imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka na Mifatele Mwanolege Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia maajilio mema. Kipindi hiki cha matumaini, tumuombe Mungu atusaidie ili imani yetu kwenye kipindi hiki cha maajilio ijengwe kwenye mwamba ili kamwe tusije kuteteleka. Tumsifu Yesu Kristo.